Lazima uwe umemdhibiti huyu mnyama, na ikiwezekana unakuwa umevaa kwenye mkono wako wa kulia, kwenye mkono wako wa kulia umevaa hii, ili inapoweza kutokea dharura, labda ameponyoka kwa bahati mbaya, huu mkono tuwe nao makini, hasa kwa watoto. Nafuu mtu mzima unapishana na mtoto, wewe unategemea kwamba mtoto yule atapisha.
Tunakwambia acha kufuga mbwa koko nyumbani na wewe ukasema una mbwa. Tumeleta mapinduzi Mbeya mjini, tunafuga mbwa wa kisasa ambao wanaweza kulinda. Ukakwambia mapinduzi Mbeya mjini tunayafanya wenyewe. Mbeya Dogs Work. Ukienda Iringa pale ni mnyama.
2023 ndani ya jiji la Mbeya, ambapo unashuhudia wafuga mbwa wa jijini Mbeya wakipita katika barabara mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha bridi mbalimbali za mbwa.
Kwanza kabisa napenda nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa wananchi wote wa jiji la Mbeya na hasa ambao mko kwenye chama cha wafugaji wa mbwa kwa kutambua kwamba mbwa ni mnyama ambaye ana kazi nzuri sana katika level ya familia, lakini pia kwa taifa, kwa sababu ni mbwa ambaye anaweza akatupatia ulinzi, na ndio maana mnaona pia ndugu zetu wa ulinzi, jeshi la polisi pia wanakuwa na mbwa. Kwa hiyo kwa kutambua hayo, na jamii pia inajifunza. Kwa hiyo hata matukio ya vibaka kwenye familia ambazo zina mbwa na zina fesi kwenye mbwa zao, mambo yanakuwa mazuri sana, wanalala bila wasiwasi. Kama halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa niaba ya mkurugenzi wetu Bwana John John Nchimbi ambaye yuko safarini, aliweza kulibariki vizuri sana hili zoezi, lakini tuweze kushukuru mwenyekiti wa ulinzi na usalama, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya, kwa sababu bila yeye kuweza kutoa go ahead kwamba endeleeni na hilo zoezi, huenda hili jambo lisingefanyika leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Beno Malisa kwa kuruhusu hii jambo kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama, na pia ametoa hiyo ridhaa, ndio maana bado mnaona tunaamini usalama upo. Tuna wenzetu wa jeshi la polisi ambao ndio wajumbe wa hii shughuli ya ulinzi na usalama, kwa kuona pia waelezee pia na wao uzuri wa kutumia mbwa kama sehemu ya ulinzi katika ngazi ya familia. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama kwa jiji la Mbeya tunawashukuruni sana kwa jinsi ambavyo mmeweza kutusaidia kutoa ujumbe kwa jamii kwamba waweze kufuga mbwa ili waweze kutumia mbwa hawa kwenye kazi ya ulinzi na usalama. Mbali na hapo, kuna faida nyingine kubwa ya mbwa. Mtu anayefuga mbwa tunaamini anaweza kujipatia kipato ambacho kinaweza kikamsaidia kusomesha watoto wake, lakini pia kujikimu katika maisha anayoweza kuyaishi. Hivyo tunatamani sana mbwa wanaofugwa waweze kufugwa kwa kufuata taratibu. Changamoto tunazo. Mbwa tunaowafuga, mimi naamini mbwa wote ni wazuri. Unapokuwa na mbwa nyumbani kwako, mpatie zile haki za wanyama. Haki kubwa za wanyama ambazo zitapelekea mbwa asitoroke kwenye maeneo ya nyumbani kwake, kikubwa ni chakula. Akishapata chakula hatatoroka, lakini hakikisha unampatia eneo la kulala zuri kama mnyama mwingine. Lakini cha tatu, hakikisha huyu mbwa anakingwa dhidi ya magonjwa. Tunasema zuia kichaa cha mbwa ambacho huwa kinaondoa watu na dalili za mtu akishaumwa na mbwa mwenye kichaa, yaani ujue huna namna nyingine, ni lazima tu utafariki dunia. Hatuna kinga dhidi ya kichaa cha mbwa. Tunachotamani ni mbwa wote wachanjwe ili kichaa cha mbwa kisiweze kuenea na kisiweze kumpata binadamu. Mbwa mmoja anaweza kusababisha matukio zaidi ya 200 ndani ya lisali moja. Akipita sokoni, akipita shuleni, akipita maeneo yoyote yale, maeneo mengi watu wataathirika. Kwa hiyo tunatamani sana mbwa zote ziweze kuchanja kichaa cha mbwa. Lakini mbali na kichaa cha mbwa, magonjwa mengine yanayoathiri mbwa, kuna ugonjwa tunaita ugonjwa wa pavo.
Na washauri sana wafugaji wote wa mbwa waweze kuchanja mbwa dhidi ya ugonjwa wa pavo, na bahati nzuri sana ile chanjo imechanganywa magonjwa zaidi ya 4, tunaita DHLP. Unapomchanja dhidi ya huo ugonjwa ambao tunasema pavo na magonjwa mengine mbadala, anapata chanjo yake. Msisahau pia dawa za minyoo ni muhimu sana kwenye afya ya mbwa na kuwaogesha. Unaweza ukaamua kuwafukuza mbwa nyumbani, kwa sababu usipowaogesha utapata wale viroboto wanaorukaruka kwenye maeneo ya nyumbani na mwisho ukaona ni kero. Kwa hiyo natamani sana mnapofuga mbwa muweze kuzingatia hayo: chakula, chanjo na eneo la mbwa anapoweza kulala.
Kwa kifupi, tunataka kuhamasisha ufugaji wa mbwa iwe kama unavyofuga mfugo wowote ule, kama ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Manake huwa tunajisahau, tunataka faida za kutoka kwenye mbwa, lakini ufugaji tunaona watu wengi akifuga mbwa akikaa anakula, anamrushia katonge kamoja nje pale, anaona ndio inatosha. Sasa tuliona kwenye maandamano kama haya, tutaelezana vizuri, ingawa ni kwa kifupi, lakini angalau tutapata kianzio cha kuendelea kufuga mbwa vizuri. Mbwa vile vile tunataka tuwafuge vizuri kwa sababu nyingine kubwa, kwamba mbwa ana ugonjwa ambao unamwambukiza binadamu. Kwa hiyo ili kuuzuia ugonjwa huo, lazima tumfuge mbwa vizuri na kufuata zile chanjo ili asiambukize mbwa wengine, asiambukize wanyama wengine akiwemo binadamu.
Sisi kama Tulia Trust tumejifunza na kuona namna ambavyo mmefanya hii shughuli, na tunaahidi kuendelea kushirikiana nanyi, na natamani sana kwa msimu ujao ama zoezi litakalofuata baada ya hili, basi tukae mapema tuone ni namna gani ambao tunaweza tukalifanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo sisi kama Tulia Trust tuko tayari kushirikiana pia na ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, jeshi la polisi, lakini pia na umoja huu wa wafuga mbwa, ili tuone ni namna gani ambao tunaweza tukalifanya jambo kwa ukubwa zaidi, ili elimu iwafikie watu wengi zaidi. Baada
Anaitwa Albion Msirikasi, ni mwenyekiti wa huu umoja wa wafuga mbwa pamoja na wadau wengine wote Mbeya ambao wanapenda mbwa. Tunawashukuru sana Mbeya Jiji kwa hicho walichokifanya. Tunashukuru pia Tulia Trust kwa kutusapoti, lakini pia jeshi la polisi tunawashukuru sana. Sisi kama wadau wa mbwa na wafugaji pia tumeamua kumwenzi Mwalimu Nyerere kwenye hii siku ya Nyerere Day, kushirikiana na jiji pamoja na idara zingine kuelimisha na kuhamasisha watu juu ya ufugaji bora wa mbwa wa kisasa ambao utalenga kuilinda jamii pamoja na kufuata taratibu zingine ambazo zimewekwa za ufugaji.
Umoja huu ulianzishwa mnamo mwaka 2020 baada ya kuona jamii inafanya ufugaji holela wa mbwa na ufugaji hatari kwa jamii, hivyo tukakutana watu wenye malengo mmoja juu ya mbwa na jamii, kuamua kuungana kufundisha jamii na vitendo juu ya ufugaji bora wa kisasa kwa kuzingatia kanuni za sheria za nchi yetu. Dhumuni kuu la siku ya leo, lengo na dhumuni kuu la matembezi haya ya mbwa katika siku ya leo ni kuadhimisha siku ya Nyerere Day, kuelimisha jamii na kuhamasisha ufugaji wa mbwa bora, kuzingatia kanuni za ufugaji bora. Faida za ufugaji mzuri wa mbwa wa kisasa. Moja, ni ulinzi. Mbili, ni mbwa kama rafiki. Tatu, social life skills kwa familia na urithi bora wa ujuzi kwa watoto. Nne, kudumisha sera ya nchi na ufugaji. Changamoto: ukosefu wa elimu juu ya ufugaji, Juu ya ufugaji wa mbwa wazuri na wa kisasa. Namba 2, ukosefu wa hospitali na josho kwa ajili ya mbwa. Mwisho, ndugu mgeni rasmi pamoja na wote mlioshiriki katika kumbukizi hii ya Nyerere Day, tunapenda kutoa shukrani za dhati na tunashukuru pia. Jioni njema.
Tunaipokea kwa mikono miwili hii risala ambayo mmetupatia, na tutatumia kama moja ya mbinu za kuweza kutatua hizi changamoto, kwa sababu unapokuwa umeelekezwa kwamba kuna changamoto hii, basi sisi tunatumia kama fursa ya kuzitatua zile changamoto ambazo jamii inaziona. Nimeona ya kwanza ambayo naweza tukaijibia hapa ya uharaka ya elimu. Mimi niombe kwenye kipengele cha elimu, kwa kuwa vijana wengi ambao tunatamani waweze kufanya hii kazi ya ufugaji wa mbwa wanatumia WhatsApp group na social group zingine, tuendelee kutumia hizi kutoa elimu, lakini pia kama maafisa mifugo tutajitahidi sana kuendelea kutoa elimu hii kwenye kata zetu.
Tengeneza chombo cha mbwa kihifadhi kwa ajili ya kumwekea chakula chake ndani ya chumba chake anacholala. Jitahidini sana kuweka, kwa sababu ya hali ya hewa ya hapa Mbeya, mara nyingi tunapenda sana kutengeneza kama kiboksi hivi cha mbao. Kile pale kinakuwa kama vile chaga. Zile chaga unaangalia na ukubwa wa mbwa wako, unatengeneza zile chaga kwa ajili ya yule mbwa awe analala pale kujikinga na baridi, na ile baridi ambayo iko kwenye sakafu huwa nayo inaweza ikamsababishia maradhi. Ni kama wewe binadamu vile vile, ukilala kwenye sakafu kama hii, kesho nadhani itakuwa si hali. Jambo lingine, wewe ni mfugaji wa mbwa na mbwa wako yule ni kwa ajili ya ulinzi. Mara nyingi mtu anajua kwamba yuko ndani, mbwa wake kule anafoka, anasema tu ah, mbwa yupo kule. Lakini yule mbwa wewe yule amekutahadharisha au amekuarati kwamba kuna tukio kule. Sasa nenda na wewe ukamsaidie au ukamwezeshe ni jinsi gani ya kuweza kuelewa kuna tukio lipi. Ila mara nyingi watu tu wanakaa naangalia, mbwa si yupo kule anafoka. Sawa sawa, labda kule katupiwa nyama, ile nyama ina sumu na yule mtu bado yupo mle anasubiria yule mbwa baadaye atachoka. Lakini mara nyingi sisi tunajua kwamba mbwa anapoanza kufoka, na wewe mmiliki wa yule mbwa angalia. Lakini si tu unaenda kuangalia eti mbwa amefoka na unafungua mlango unatoka. Watu wengine pale ana pisto, mwingine ana panga, mwingine ana mawe, umeona? Kwa hiyo unaangalia na yale mazingira. Na ndio maana tunashauri mara nyingi sana, unapofuga mbwa kwa ajili ya ulinzi, hakikisha nyumba yako ina uzio. Ule uzio ni kwa ajili ya kukukinga wewe, kwa sababu atakapokuja kuleta madhara kwa mtu mwingine, bado utapata ni makosa na unaweza ukashtakiwa kwa sababu hukuweka uzio wa ulinzi wa yule mbwa wako asije akadhuru watu wengine.
Nenda hospitali waambie nimeng'atwa na mbwa.
Tuko mahali hapa ni eneo la Windini ambapo mkuu wa Wizara ya Mifugo au mkuu wa idara ya mifugo jijini Mbeya naye ameshiriki kwa namna moja au nyingine, akiwa na ofa kabisa kubwa kwamba baada ya hapo atatoa ofa ya kila mbwa ambaye hajachanjwa anti-rabies, yani sindano ya kichaa cha mbwa tutamchanja siku hii ya leo.
Wataalamu watachukua taarifa za mbwa huyo ili kujua kama mbwa huyo alichanjwa au hakuchanjwa. Na kama mbwa hakuchanjwa, basi gharama zake za matibabu huwa zinakuwa ndefu na ni za muda mrefu sana kuliko mbwa ambaye amechanjwa. Ndio maana tunashauri uchanje mbwa wako ili ikitokea amemng'ata mtu, basi usiingie gharama kubwa za kuweza kumhudumia mtu huyo.
Kwa hivyo tuko hapa na mimi nikiwa ni mdau mmojawapo wadogo, bila kusahau spika wa Bunge, dada yetu, mama yetu, binti yetu ambaye ni dada yetu tunamtegemea sana, Tulia, naye vile vile hajatuacha nyuma, akatusapoti kwa mambo mengi ikiwemo maji kwa ajili ya wote, pia gari ya matangazo na hata vijana wengine.
Afisa kata wa Simba na atakuwa mtu wa kwanza kuchanjia mbwa wake. Mbwa wake anaitwa nani brother? Anaitwa Okonko. Mbwa wake anaitwa Okonko. Na mbwa huyu atachanjwa na mtaalamu atajitambulisha. Dr. Kibona. Jamani wapiga picha, naombeni hapa mje mpige zoezi la piga picha zoezi hili la uchanjaji wa mbwa wa kwanza kabisa katika siku hii ya Dogs Walk 2023.
Kwa kifupi tu Tulia Trust wamehusika sana kwa ajili ya kutusapoti sisi wafuga mbwa wa jiji la Mbeya. Mimi mbwa sijaanza kufuga ukubwani, nimeanza kuwapenda mbwa nikiwa bado mdogo kabisa.
Ondoke hivi hivi, njoo uchukue hapa belti, njoo uchukue kola, njoo uchukue chain kwa ajili ya mbwa wako ili utakaporudi naye nyumbani wote watakuwa wamejisikia vizuri.
Nimezaliwa familia ya wafuga mbwa ambapo babu yangu mzaa baba. Mimi nafuga mbwa aina, kuna Rottweiler, kuna Pitbull, pia kuna German Shepherd, halafu kuna Maltese ambao mbwa wa ndani, pia kuna Chihuahua.